Njoo. Ingia Katixha.
Ah, ustazi.
Kwema.
Sema ndugu zangu, kheri.
Heri.
Karibu.
Ah, shukrani ndugu zangu.
Karibu.
Karibu bwana.
Vipi bwana?
Tupo hapa tumepoa.
Mama.
Nini hiyo umesikiliza?
Dogo unakuwa tena mziki wa vijana tena.
Na, astaghfirullah, astaghfirullah. Mzima kwanza. Mzima kwanza, hayo mambo haya si mazuri ndugu zangu.
Shehe, nini umetuwekea hiyo?
Hivi ndo vitu vya kula kipindi hichi ndugu zangu.
Na shehe tupo maskani hapa. Shehe tupo maskani.
Hapana, sasa mwavu mwasikiliza miziki ya aina gani ninyi?
Wewe hapa tumekaa na wazetu hapa, watu tumezurura
Kalo tumekoa
Hapana,
maisha yetu haya.
ustazi,
hapana ndugu zangu. Sasa kuna jambo moja nataka niwaambie.
wanatukata ustazi.
Kuna jambo nataka niwafikishie. Kwanza kabisa napenda kuwakumbusha na kuwahamasisha juu ya mgeni tulionaye.
Jambo gani?
Mnamjua?
Mgeni gani tena?
Ah, mgeni gani tena?
Tuna mgeni katika kipindi hichi anakuja.
Anatoka wapi?
Huyu mgeni hatoki pengine, anatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na huyu mgeni si mwingine, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani ndio mgeni tulionaye, sio mgeni mwingine kwamba anakuja labda tumpikie ugali atakula. Hapana, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi tuupokee kwa bashasha na tuutumikie inavyotakiwa. Mnajua jinsi ya kuutumikia?
Shehe, hapo kipengele hapo.
Hebu tuelekeze bwana, tuelekeze.
Ah, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, katika umri huu mliofikia sasa hivi hamjui Ramadhani ipoje, ina nini?
Hapo kipengele. Hebu tupe mawaidha kwanza hapa tupate somo shehe.
Ah, ndugu zangu, ndugu zangu, tunatakiwa tuufunge ndugu zangu, tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka pale unapoisha.
Hebu tuambie ustazi.
Tufunge chungu cha kwanza mpaka cha mwisho. Mwezi wa Ramadhani una makumi haya matatu.
Matatu.
Ndio maana vikaitwa viungo 30. Kuna kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Sijui mnanielewa. Katika kumi la kwanza kuna kitu inaitwa kumi la rehma. Hilo ni kumi la rehma ambayo tunahamasishwa tufunge katika kumi hilo ili tuzidi kupata rehma zake ya nani? Mwenyezi Mungu. Katika kumi la pili, hilo ni kumi la maghfira. Maghfira, nikisema maghfira namaanisha ni kwamba ni kumi la kuomba msamaha. Tunatakiwa umuombe sana msamaha Mungu katika kumi hili la pili.
Ndio.
Na katika kumi la tatu linaitwa kumi la kuwekwa mbali na moto. Ina maana haya makumi yote mawili ushatumikia vile unavyotakiwa, hili kumi la mwisho hili. Sasa hili ndio la kufanya wewe ukae mbali na moto, uwekwe mbali na moto. Na pia linapoisha hili kumi la mwisho ndio inakuja ile sikukuu yetu ya adhimu, nadhani wote tunaijua na tunaipenda, sikukuu ya Idi. Sikukuu ya Idi kila mtu anaitumikia. Huku kwenye Ramadhani tunatumikia wachache. Sikukuu ya Idi kila mtu yupo pamoja nasi. Hakatazwi mtu, si jambo baya.